Namshukuru Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa Zumaridi, Mungu wa majeshi, aliyejaa neema, nguvu na uwezo na mamlaka. Tena ametupa neema tena kuungana sisi sote pamoja, watazamaji popote pale mlipo na wasikilizaji, juu ya kipindi hiki cha ZumaridiNews TV kwa habari ya kusema na watu wote walio katika uso wa dunia kwa habari ya utendaji wa Mungu katika dunia, hali akitumia mwili wa mwanadamu. Nadhani kwamba leo tena tarehe 28 siku ya Jumatatu mwaka 2018, kwa neema ya Mungu aliyetumba akiwa ndani ya mtumishi wake Zumaridi, tena nawakaribisha popote pale mlipo na wasalimu kwa jina la Mungu wetu chini ya jua ndani ya Zumaridi. Basi nadhani kwamba leo tunaendelea kwenye somo letu, tunaendelea kuelimishana kwa habari ya utendaji wa Mungu. Kama jinsi nilivyosema kwamba kuna watu wengi wanaoamini kabisa kwamba Mungu aliwatumia wanadamu kufikisha ujumbe wake duniani ili wanadamu wapate kuokoka. Lakini kwa wakati watu hawasadiki kabisa kwamba Mungu anaweza akaa ndani mwanadamu kufikisha ujumbe ili watu waokoke, japokuwa kwamba historia ya Biblia ipo. Sasa ili watu wasiendelee kuchanganyikiwa, na maana lazima tunaendelea kwamba kutoa elimu, na ndio maana tumejaribu kutoa elimu kwa ajili ya kuitoa elimu kupitia vitabu vitakatifu kwa ajili ya kuhakiki kwamba je, Mungu aliweza kutumia mwili wa nani na nani ili kusema na watu duniani. Je, na pia ulipokuwa kwamba ule mwili unafikia ukomo, Mungu alikuwa anatumia ni historia hiyo hiyo kwa ajili ya kuokoa watu, au alikuwa anatumia mwili mwingine kwa ajili ya kuwaonya watu, japokuwa kwamba historia aliikuta Mungu ipo ila akiwa ndani ya mwanadamu. Kwa maana kwamba tulijaribu kuangalia watu kama watatu, tulimwangalia Adamu, tukamuona Abrahamu, na pia siku ya Jumamosi tulimuona mtu mmoja jina lake anaitwa Nuhu. Kwa kama nijaribu kuangalia kwamba na maana safina iliyoandikwa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 6 namna kuanzia mstari wa kwanza, na maana ilikuwa sio Nuhu, ilikuwa sio safina, na maana kama boti, kama meli, kama feri, bali safina inayozungumziwa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 6 na maana inazungumziwa ni na maana ni neema ya Mungu ambaye imewajilieni wanadamu duniani katika kizazi kile. Na ndio maana hata Mungu anasema kwamba uovu wa wanadamu umefika mbele zangu, maana wanadamu wote wameijaza na maana dunia dhambi. Na ndio maana tukiangalia kwamba Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Na maana Nuhu alipataje neema machoni pa Bwana hali akiwa hana sheria? Na maanisha kabisa kwamba Nuhu kuna sehemu alilisi neema ya Mungu, aliikuta neema ya Mungu ipo, akalisi neema ya Mungu, akawa mchaji wa Mungu kupitia neema ya Mwenyezi Mungu aliyoishusha duniani kupitia watumishi waliomtangulia Nuhu. Sasa na maana Nuhu alishikamana sana na neema ya Mungu kwa kufuata sheria, na ndio maana ukisoma ile nayo, na maana Mungu anasema kwamba na maana Nuhu akapata neema mbele za Mungu. Na maana uwezo ukapata neema mbele za Mungu hali hujafuata sheria za Mwenyezi Mungu. Kwa tukiangalia kitabu hicho hicho cha Mwanzo sura ya 6 kuanzia mstari wa 9, ifuatayo ni habari juu ya Noa ambaye alikuwa ndiye mwadilifu peke yake, ambaye alikuwa na hakuwa na lawama nyakati zake. Aliishi katika uhusiano wema na Mungu. Noa alikuwa na wana watatu, Shemu, Hamu na Yafeti. Alikuwa na wana watatu, Shemu, Hamu na Yafeti. Alikuwa na wana watatu ambao ni watoto watatu, Shemu, Hamu na Yafeti. Mungu aliona dunia kuwa imeharibika na kujaa ukatili Na Mungu aliangalia dunia akaona kuwa imeharibika kabisa, kwa maana kila mtu alifuata njia yake mbovu. Na ndio maana tukiangalia kwamba Mungu akamwambia Noa kwamba atengeneze safina. Sasa na maana Nuhu ambaye ni Nuhu, sasa hii Biblia inasema Noa, ambaye Biblia ya vitabu 66 inasema Nuhu. Hii Biblia ya vitabu 72 inasema Noa. Kwa kwamba Mungu akazungumza na mtu jina lake anaitwa Nuhu, kwamba na maana asimamie neema ya wokovu, ambayo hiyo neema ya wokovu ambayo ni agano sasa la Mungu juu ya uso wa dunia baina ya Nuhu na Mungu. Na maana hiyo neema aliita safina, watu watoke kwenye uovu waingie kwenye uadilifu wa Mungu, wamche Mungu, maana wameziacha amri za Mungu wakaenenda na mabaya. Sasa na maana hiyo neema ya Mungu kupitia Nuhu, na maana Mungu aliita safina. Ila neema ya Mungu kupitia Adamu aliita Edeni. Edeni ni kanisa la Adamu. Ila neema ya Mungu kupitia Abrahamu aliita tohara. Maana ya tohara, watu waokoke. Na maana unapookoka, na maana unatolewa uchafu ndani ya roho yako. Ni mfano wa mtu asiyefanyiwa tohara, na maana anakuwa na uchafu sehemu za asili, kwa sababu kwamba na maana atakuwa na maana kwamba hajafanyiwa tohara, na maana huyo mtu ni mchafu. Na ndio maana Mungu alichukulia uhalisia, mtu anayofanyiwa tohara anakuwa msafi, na maana mtu ambaye hajafanyiwa tohara anakuwa ni mchafu. Sasa katika ulimwengu wa kiroho Mungu alichukua hiyo asilia kwamba mwanadamu kimwili anapofanyiwa tohara anakuwa msafi, yule ambaye hajafanyiwa tohara ni mchafu. Na maana katika ulimwengu wa kiroho mwanadamu ambaye hajaokoka ni mchafu mbele za Mungu. Anapookoka ni mfano wa mtu aliyefanyiwa tohara, na maana ameepukana na uchafu ambao ni dhambi. Ndio maana agano la Ibrahimu Mungu aliita ni tohara, kwa kwamba tukiangalia zaidi agano la Mungu juu ya Adamu aliita ni safina. Sasa imeandikwa kwamba waliingia watu wanane ndani ya safina, lakini watu wengi sana wanafundisha, na wale wanayefundisha wanajua kabisa kwamba ilikuwa ni safina ya kimwili, na pia waliingia watu wanane, na maana aliingia Adamu na aliingia kumlazi, aliingia Nuhu na mke wake pamoja na watoto wa Nuhu pamoja na wake wa Nuhu. Sasa kiangalia kwamba mke wa Nuhu na maana na Nuhu na maana na watoto wa Nuhu na wake zao, na maana hao ndio walioingia ndani ya safina. Sasa na maana ukiangalia kwamba ki Biblia sasa ki ufunuo wa kiroho ilikuwa ni habari ya katika roho. Sasa wale walioandikwa kwamba walioingia ndani ya safina, na maana sio watu wanane tu. Nina maana ni hivi, nina maana Nuhu alipookoka, nina maana mke wake na Nuhu aliyeandikwa kwenye Biblia ni kanisa la Nuhu aliyoanza kulisimamia duniani alipokabidhiwa agano hapa duniani la kusema na wanadamu ili waweze kuacha uovu. Huyo ndio alikuwa ni mke wa Nuhu, na maana mke wa Nuhu alizaa, na maana huyo mke wa Nuhu alizaa na maana watoto watatu. Ina maana ambaye sasa hawa ni watoto ni wa kiroho, na hawa watoto nao walizaa na walioa, na maana kwa sababu walikuwa ni watatu, na maana alioa ambaye jina lake anaitwa Shemu na Hamu na Yafeti. Na maana Hamu alikuwa ni mchungaji chini ya kanisa la Nuhu, na yeye alifungua kanisa lake ambaye ni mke wake, kwa tafasiri ya Biblia alioa. Kiangalia Hamu naye alikuwa ni mchungaji chini ya kanisa la Nuhu ambaye ni safina, na yeye alifungua kanisa lake. Yafeti naye alikuwa ni mchungaji chini ya mtumishi wa Mungu Nuhu, naye alifungua kanisa lake. Sasa ukianza kuhesabu mke wa Nuhu na mke wa Hamu na mke wa Yafeti na mke wa Shemu. Ina maana ni watu wanne. Sasa hawa watu wanne ukija kuangalia, nina maana watu wanne ukija kuangalia, na maana huyu kwamba Nuhu alafu na watoto, nina maana tayari wanakuwa ni watu wangapi? Wanakuwa ni watu saba, wanakuwa ni watu wanane. Kumlazi wakawa ni watu wanane, kwa sababu wana wa Nuhu walikuwa ni watatu, alafu na Nuhu baba yao mchungaji ni moja, wanakuwa ni wanne: Nuhu, Hamu, Shemu, Yafeti, na maana wanakuwa ni wanne. Alafu kanisa la Nuhu moja, la Hamu na Shemu na Yafeti nao ni wanne, ukijumlisha na maana watu waliookoka na maana chini ya Nuhu, na maana na watu waliookoka chini ya Yafeti na watu waliookoka chini ya Hamu na Shemu, na maana kwamba yakaungwa sasa. Hawa ni watumishi wa Mungu na makanisa yao maine, na wao wakiwa waine. Ina maana kwamba ni vituo vinne, kuanzia kituo cha Nuhu ambaye ni babao na vituo vya watoto wao, na maana jumla wakawa ni watu wangapi? Na maana wakawa ni watu, na maana ni wanane, wakaingia ndani ya neema ya Mungu. Kwa unaposikia kwamba na maana Mungu akamwamuru na maana Nuhu kwamba aingize wanyama wema na wabaya wawili wawili kwenye safina, na maana Mungu hahusiani na wanyama wa kimwili. Na maana tafasiri ya kibibilia ina maana mtu ambaye hana neema ya Mungu anasemekana kwamba ni mnyama, kwa sababu hata matendo yake ina maana sio ya kibinadamu. Na ndio maana hata Yesu alisema kwamba na maana watumishi wa Mungu mitume washike njia kwenda kumtafuta kondoo wa nyumba ya Israeli, na maana ni wanadamu wasiokuwa na kweli waende wakafundishwa na Mungu akiwa ndani ya mitume. Na maana sasa mnyama, na maana mnyama ni mtu ambaye hana ufahamu kibibilia. Ina maana waingia wawili na ndio maana kwamba mke na mume, na maana anaingia mtu mwanamke ambaye hajaokoka na mtu mwanaume ambaye hajaokoka, ambao sasa Mungu aliwaandia kwenye fumbo kwamba ni wanyama. Nina maana waliingia kwenye neema hiyo, na maana kwa neema. Kuna maana neema ni kustahilishwa pasipo kustahili. Hawakuwa na haki kuingia kwenye hiyo neema, kwa maana walikuwa wana haki mbele za Mungu. Na maana kupitia mtumishi wa Mungu, na maana Nuhu walipata kuingia ndani ya neema hiyo, ambao kwa fumbo Mungu aliuandika ni wanyama. Na maana wawili wale ni mke asiyejua kweli ya Mungu na mme asiyejua kweli ya Mungu. Tafasiri ya kibiblia, wote wale ni walikuwa ni wanyama. Sasa hilo agano na lenyewe lilikuwa na vizazi vyake, na maana hilo agano na maana alilisimamia, na maana Nuhu akiwa anaongozwa na Mungu. Na ukitaka kujua kwamba kibiblia mnyama ni mtu, ukisoma kitabu cha Amos sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza imeandikwa kwamba sikieni neno hili enyi wanawake ng'ombe wa Bashani. Na maana sasa hawa ng'ombe hawezi akasikia neno la Mungu. Bashani ilikuwa ni mji, ila kulikuwa kuna watu ambao wako ndani ya taifa hilo, ila kwamba walikuwa hawana neema ya Mungu. Sasa wanatangaziwa wokovu wa Mungu na mtumishi wa Mungu Amos. Na maana sasa tunarejea sasa kule hawa wanyama walioingia ndani ya safina wawili wawili, wema na wabaya, na maana ni wanadamu waliostahili kuingia kwenye neema hiyo kwa neema mbinguni, kwa neema pasipokuwa na haki, na maana kustahilishwa pasipo kustahili. Mungu akaandia kwamba ni wanyama, na maana kwa fumbo, lakini kitafasiri ya kibiblia ni wanadamu ambao hawakustahili kuingia mbinguni kupitia makosa ambayo walikuwa wamemtenda Mungu, ila Mungu akawapa nafasi nyingine, na maana ya upendeleo, na maana kuwabeba kuingiza mbinguni kwa neema. Ndio maana ya hawa wanyama wawili wawili sana. Ndio maana kwa tunaangalia za kwamba Mungu Kwenye hatua ya Nuhu, ina maana alisema na watu kwa kutumia mwili wa Nuhu. Aliwaambia watu waingie kwenye wokovu ambao alitumia jina lake fumbo kwamba ni safina, waliingia mbinguni na maana kupitia mgongo wa Nuhu akiongozwa na Mungu. Hicho ni kizazi cha Nuhu na agano lake na wanadamu walioingia mbinguni, na maana kupitia neema ya Nuhu, wakiwemo wakina Shemu, wakina Hamu na Yafeti na makanisa yao waliingia mbinguni. Na maana hawa watu wanane, na maana ni makanisa, ni vituo vinane ambavyo vilivyozaliwa kutoka chini, na maana ya neema ya Mungu kupitia mtumishi wa Mungu ambaye ni Nuhu. Kwa tunaangalia mtu mwingine jina lake anaitwa Musa. Tukiangalia kitabu cha Kutoka na maana sura ya 3, na maana Mungu anamtokea Musa akiwa Midiani. Siku moja Mose alikuwa anachunga kundi la kondoo la baba mkwe wake Yethro, kuhani wa Midiani. Mose alilipeleka kundi hilo upande wa magharibi wa jangwa, akaufikia mlima Horebo, mlima wa Mungu. Basi malaika wa Mwenyezi Mungu akamtokea katika mwali wa moto katikati ya kichaka. Mose akageuka akaangaza kuona kichaka kinawaka moto na wala hakikuungua. Basi akajisemea, hivi ni kiroja kichaka kuwaka moto na kiungui? Hebu nitazame vizuri. Mwenyezi Mungu alipoona kwamba Musa amegeuka kukiangalia kichaka, akamwita pale kichakani, Mose, Mose. Mose akaitika, naam, nasikiliza. Mwenyezi Mungu akamwambia, usikaribie, vua viatu vyako, kwa sababu mahali unaposimama ni mahali patakatifu. Kisha Musa akamwambia, mimi ndimi Mungu. Kisha Mungu akamwambia, mimi ndimi Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Akaanguka uso wake kwa kuwa aliogopa kumwangalia Mungu. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia, nimeyaona mateso ya watu wangu walioko chini Misri na nimesikia kilio chao kilichosababishwa na wanyampara wao. Najua mateso yao, na hivyo nimeshuka ili niwaokoe kuwatoa katika mikono ya Misri. Sasa tukiangalia kwamba wana wa Israeli, ina maana kwamba kutoka chini ya utumwa, ina maana walitolewa tena na mtu mwingine jina lake anaitwa Musa. Na maana Mungu alipotaka kusema na watu duniani tena akautokea mwili wa Musa, Musa akiwa Midian. Kwa nini Mungu aliutokea mwili wa Musa? Hali zamani alimtokea Adamu, akamtokea Ibrahimu, akamtokea Nuhu, anamtokea Musa kwa sababu hii mili haipo duniani, ina maana imebaki historia na kumbukumbu za Mungu pamoja na watumishi wa Mungu aliyefunga nao mkataba hapa duniani, akiwemo Adamu na Nuhu na Ibrahimu. Sasa na maana wakati huu sasa watu wameteseka, wanahitaji watoke chini ya utumwa, na maana Mungu akaangalia kwamba autumie mwili wa nani duniani ili aweze kuwaokoa wanadamu, na ndio maana tena akaja akautumia mwili wa mtu mmoja jina lake anaitwa Musa. Na ndio maana Mungu alipokaa ndani ya Musa alienda kusema Mungu na wanadamu kwa watu wa Misri na kuwarudisha katika nchi ya Kanaani, na maana nchi ijao asali na maziwa liwatu, na maana tafasiri yake ni kwenye nchi ya baraka, na maana ndani yake kuna mafanikio ya kila aina. Na maana Misri ni sehemu ambao na maana ni kwenye shida, mfano wa mtu ambaye ni masikini, mfano wa mtu ambaye ni mgonjwa, na maana ametabika miaka mingi, ameshindwa kutoa kwenye shida hiyo. Ndio maana ya fumbo kibiblia ni Misri, ni sehemu ambao hakuna mafanikio, na maana tafasiri ya nchi ijao Maziwa na asali, na maana tafasiri yake ni nchi ya ahadi ambayo ndani yake imebeba mafanikio, uzima na baraka, na maana kuwatoa watu kwenye shida na kuwaweka watu kwenye neema ili wapate kumtukuza Mungu hali wakiwa na maana wana furaha na maisha yao hapa duniani wakimtukuza Mungu kupitia mwili wa Musa. Hao ndio waliotumia jina la Mungu wa Musa, kizazi cha Musa. Na pia Musa alipotoka, na maana Mungu akamwambia Musa, ukisoma kitabu na maana cha Kumbukumbu la Torati ni na maana 31 na maana 14, Mungu anamwambia na maana Musa, tazama siku zako za kufa na maana zimekaribia, umwite Yoshua muweze kuingia kwenye hema ya kukutania ili nipate kumwagiza kazi. Na maana anaagizwa Musa kazi anaagizwa Musa kazi, na maana hali Adamu akiwa yupo, anaagizwa Musa kazi hali Ibrahimu akiwa yupo, anaagizwa Musa kazi hali Nuhu akiwa yupo. Lakini sasa alipotaka na yeye Musa kutoka duniani, Mungu anataka amwagize mtu mmoja, jina lake anaitwa Yoshua. Na maana Yoshua alikuwa ni badala ya Musa, na ndio maana Musa alikomea kitabu cha Kumbukumbu la Torati, tayari kikafuata kitabu cha Yoshua. Na maana Yoshua akaanza kusema na Mungu kwa habari ya kuiongoza kazi ya Baba duniani. Sasa hapo ndipo tunaendelea kufunguka akili zetu na ufahamu wetu kwa wale wanaosikiliza. Kumbe Mungu na maana hapa duniani anamtumia mwanadamu ili kwa ajili ya kuwa kama muonyaji, kuwaonya wanadamu waache njia mbaya wamrudie Mungu, ila Mungu huitende kazi duniani kwa kutumia mwili wa mtu. Sasa tukiangalia na maana sasa wale watu walioongozwa na Musa, na maana waliikuta historia ya Ibrahimu na Mungu, na wale watu walioongozwa na Ibrahimu waliikuta historia ya Adamu na Mungu. Na maana sasa hawakuweza kutoka dhambi, na ndio maana ukiangalia kwamba na maana kwa Nuhu tena kuna watu walikuwa wamemkosea Mungu, na maana wakati amemkosea Mungu, ila historia ilikuwepo ya watumishi waliokwisha kupita, wakina Ibrahimu na wakina Adamu. Hawa watu wakamkosea Mungu. Mungu alipotaka kuja kuwaonya, akaja akawaonya tena kwa kutumia mwili wa Nuhu. Sasa tukiangalia hawa ili watoke utumwani, kwa maana Nuhu ameacha historia tu, na Ibrahimu ameacha historia, na Adamu ameacha historia, na mwanzo wa imani huja kwa kusikia historia, na maana ineni tena. Mungu alienda kunena na watu kwa kutumia mwili wa Musa ili wapate kusikia maneno ya Mwenyezi Mungu. Hapo ndipo inatupa picha, kumbe mwanadamu atumiwapo na Mungu, ukomo ukifika, akaitwa roho yake kurudi kwenye ufalme, mwili ukazikwa, inabaki historia. Kumbe mnapofungwa sasa, mnaoendelea kuishi, na maana shetani haogopi historia, atawafunga hata kama historia ipo mnaisoma, kwa maana shetani anapigana na roho wa Mungu mpaka tena roho wa Mungu ajipange kwa upya, aje duniani atafute mwili anaoutaka yeye, akae ndani ya mtu aweze kumkemea shetani, awatoke wanadamu, na pia Mungu atoe elimu yake chini ya jua juu ya wanadamu kwa ajili ya kuwafundisha kuepukana na uovu. Kwa hiyo tunaendelea tukiangalia kwamba Musa alipotoka, na maana Musa na yeye alitembea na vizazi vingi mpaka wakina Samsoni, wakina Isaya, na maana hilo ni agano la Ibrahimu kuja kwa Musa. Kwa tukiangalia sasa, na maana kwamba kitabu kingine na maana cha kifalme, na maana agano la kifalme, na maana Mungu aliweza kumtokea mtu mmoja, jina lake anaitwa Daudi. Lakini Daudi hakuanza kusema na Mungu kabla hajapakwa mafuta. Na maana Mungu alianza kusema na Mungu kupitia Samueli. Na maana Mungu alimwambia Samueli achukue zawadi aende mji wa Betlehemu kwa Yese. Wakati Yese alipokuwa anatoa dhabihu mbele za Mungu, na Mungu akamwambia Samueli abebe zawadi na pembe ya mafuta, aende akamtie mafuta atakayemchagua Mungu ili kumtawaza kwa mfalme. Kwa maana za agano la kifalme, na maana Mungu aliweza kutumia mwili wa Daudi. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura nina maana ya kwanza Na maana mpaka sura ya 11, nina maana hata mpaka sura ya 13. Na maana Mungu alipotaka kumuinua mtu mwingine jina lake anaitwa Daudi, ila alimuinua kwa kutumia mwili wa Samueli. Samueli alikuwa yuko chini ya Eli, na maana Mungu akamtumia Samueli ili aende kwa Yese mji wa Bethlehemu, na maana akamtie mafuta Daudi. Alafu alipomaliza kumtia mafuta Daudi, na maana roho ya Mwenyezi Mungu ikashuka ikauvaa mwili wa Daudi. Tukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza, nina maana sura ya 13 kuanzia mstari na maana wa 11b. Yese akajibu, bado yuko mdogo, lakini amekwenda machungani kuchunga kondoo. Samueli akamwambia, mtume mtu amlete, sisi hatutaketi chini mpaka atakapokuja hapo. Ndivyo Yese alimtuma mtu, naye akaletwa. Yule kijana alikuwa mwenye afya, mwenye macho mang'afu na kupendeza. Mwenyezi Mungu akamwambia Samueli, sasa huyo ndiye, inuka umpake mafuta. Samueli akachukua upembe wake wenye mafuta akamiminia Daudi mafuta mbele ya kaka zake, na roho ya Mwenyezi Mungu ikamwijia Daudi kwa nguvu, ikakaa tangu siku hiyo. Tunaona kwamba kumbe Mungu tena alipotaka kusema na watu agano hili la kifalme, tena aliweza kutumia mwili wa Daudi. Sasa Goliati aliyeandikwa kwenye Biblia, nina maana sio Goliati mtu, ila watu wanafundishwa kwamba Goliati ni mtu. Na maana Goliati aliyepigana na Mungu akiwa ndani ya Daudi ni ufalme wa shetani uliokuwa ndani ya vichwa vya wanadamu. Na maana wamefundishwa kinyume, na maana wametekwa na ufalme wa mashetani kwa mafundisho, wanaabudu miungu. Na ndio maana ufahamu waga uko kichwani, na maana na elimu ya ibada inakuwa iko kichwani. Na maana watu kabla Mungu hajamuinua tena Daudi walikuwa wanavisoma vitabu vitakatifu, na pia walikuwa wameiasi amri ya Mungu, japokuwa walikuwa wanasoma vitabu vitakatifu. Mungu alikuja tena akawarudisha katika mkono wake kwa kutumia mwili wa Daudi. Unaposikia kwamba Goliati alipigwa jiwe moja tu na Daudi, Daudi akiwa na kombeo na mawe ya kichungaji matano. Daudi hakuwa na kombeo. Kombeo ni huduma, ni huduma ambayo alikuwa nao Daudi. Mawe ya kichungaji sio mawe ya mtoni, na maana mawe matano. Na maana Daudi, Mungu aliyekaa ndani ya Daudi alimuinua Daudi akawa na karama ya utume, ya unabii, uinjilisti, uchungaji na ualimu. Alikuwa na karama tano Daudi. Kombeo ni huduma, na maana alitumia na maana karama moja tu akauteketeza ufalme wa mashetani ndani ya akili ya watu. Na maana ule ufalme wa mashetani kwa kipindi hicho Mungu aliuita kwa fumbo ni Goliati. Ila sasa watu wanapofundishwa wanafundishwa kwamba Goliati alikuwa ni mtu mkubwa, na maana ni ufalme wa mashetani ulikuwa umeshatawala ndani ya watu ukakua. Ndio maana kwamba Goliati alikuwa ni mpana, ni mkubwa kuliko Daudi, na maana ufalme wa shetani ulikuwa umeshatawala ndani ya watu umekuwa, ila ufalme wa Mungu kuanzia kwa Daudi. Na ndio maana Daudi alionekana mdogo, na maana ufalme wa Mungu ulikuwa ni mdogo ndani ya Daudi, ulikuwa hujaenea duniani. Ndio maana watu hawakumtambua kama Mungu yuko ndani ya Daudi mpaka Mungu alipouteketeza huo ufalme, wagundua kwamba kumbe ufalme wa Mungu umewaijilia duniani wanadamu kupitia mwili na maana wa Daudi. Na ndio maana sasa, na maana Goliati ni mfano wa makanisa ambayo aliyoyakuta, na maana mtumishi wa Mungu Nuhu yalikuwa yanaitwa kwamba, na maana nani walikuwa wanaitwa Manefili. Manefili ni shetani huyo huyo tu. Wafilisti ni shetani huyo huyo tu, kwamba Mungu alikuwa anamuita shetani kupitia mataifa ambayo wamemwasi Mungu kwa mafumbo.